Hii ni Longa TV, tupo mitaa ya Tabata Segerea bwana. Tunazungumzia issue ya Taifa Stars, kikosi ambacho kimeitwa hivi majuzi kimesafiri kuelekea Misri. Wameacha wachezaji saba akiwemo Ali Ali, Kenny Wilson, ila gumzo limekuwa kwa Jonas Gerard Mkude na Ibrahim Ajibu. Kwako wewe kama Mtanzania na shabiki wa timu ya taifa, unaizungumziaje swala hilo?
Hilo swala mimi nalizungumzia kwa sababu hata mimi mwenyewe nakuwa na wasiwasi na hicho kikosi, hasa kuachwa watu kama saba, lakini watu wengi wanajaji na hawajapata jibu kuhusu kuachwa kwa Mkude, sana sana kwa Mkude, sababu Mkude ni mzoefu, ni kiungo, alafu ni mtu ambaye kidogo katika namba yake watu wengi wanaona kwamba ni mtu muhimu.
Hivi unahisi wakina Himid Mao, wakina Mudathir hawafai? Mkude ana nini cha ziada na kwa nini kocha kamwacha kwako wewe unachokizani?
Mkude anaonesha uhai kwa timu ya taifa siku zote, hata akiwa katika timu ya Simba watu wengi nadhani wanalifahamu. Kuhusu Ajibu kidogo anaonekana yuko benchi mara nyingi, anajachezea mara nyingi Taifa Stars kwa muda mrefu. Lakini kuhusu Ajibu, kuhusu Mkude watu wengi hawajapata jibu na hawajamuelewa kocha kwa nini alifanya hivyo.
Kwa haraka haraka nilichokuelewa kwamba kikosi alichoenda nacho kocha ukisapoti na wala ukioni kikienda kupata matokeo mazuri.
Mimi kama Mtanzania lazima nikisapoti kikosi hicho hicho, japokuwa hatujui benchi la ufundi ilifanya hivyo kwa dhamira gani na iliona vipi, lakini ile wasiwasi kidogo lazima tuwe nao kwa sababu tunaenda kwenye kombi kubwa Afrika. Umeona? Kwa hiyo sijajua kwamba amefanya vipi, lakini ni gumzo kubwa ambalo liko mtaani kwamba kocha kwa nini ameacha watu ambao wengine ni muhimu kama hivyo.
Unamzungumziaje Amunike au una ujumbe gani wa kumpa kama atafanikiwa ama kutokufanikiwa na aina ya wachezaji aliowaacha na aina ya wachezaji waliochukua? Una nini cha kumwambia au nini cha kumshauri endapo atafanikiwa ama asipofanikiwa?
Aendapo atafanikiwa itakuwa kwake kama tutamuelewa kwamba alifanya hivyo kuwaacha wale kwa ajili ya watu wengine ambao ni bora zaidi ambao yeye amewaona. Lakini kama hatofanikiwa itakuwa gumzo kwake na itamletea kidogo tafrani, kwa sababu watu wengi ili kitu hawajui wamefanya vile kwa sababu gani.
Kwa jina anaitwa Michael Daudi.
Michael, tumezungumzia kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa, wachezaji saba wameachwa, wachezaji 32 wameenda kule na mchujo utafanyika baada ya mechi za majaribio. Kwanza tukianzia hapo, wachezaji saba walioachwa, wewe kwako wewe unazungumziaje?
Ule ni mchezo, kwa hiyo lazima kocha ndo anajua mambo yote. Lazima aangalie nani anamfaa nani hamfai. Nadhani hajafanya makosa, ni sawa tu.
Kwako wewe uko sawa na kocha kwamba wengine wanalalamika Ajibu, kwa nini Mkude, wewe huoni tatizo kwa wachezaji hao wawili?
Kwa upande wa Ajibu. Ajibu mimi mwenyewe Ajibu nampenda. Ajibu mchezaji mzuri sana. Sana ni ambaye anahitaji hata nchi asingekaa. Ila kwa sababu jinsi alivyo yeye. Yaani Ajibu anakaa Segerea, mimi nakaa Segerea. Ajibu ni mvivu wa mazoezi. Yaani kujituma kule, kujituma ile inampoteza sana yani.
Yeah. Kwa hiyo Ajibu kilichomwachisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ni mvivu wa mazoezi na hilo miliki.
Ajibu ni mvivu wa mazoezi, Ajibu basi, yani Ajibu kwenye mpira yani yeye, yani hachukulii kwamba ile ni kazi yani ambayo niko fresh. Yani ile yani kujituma ile kama wajituma wengine kwa kana Msuva kana Samatta wajituma ni kwamba yani hii ndio ajira yangu kwenye mpira. Ajibu hayupo bwana.
Bwana Babu kwa asilimia 90 kaamua asapoti, kwa yeye yupo pamoja na kocha timu ya taifa na hajampinga wala kukataa kitu chochote.
Robert Zungo.
Logati, tunazungumzia kikosi cha timu ya taifa ambacho kimewaacha wachezaji saba kuelekea Misri. Bado hawajaachwa wengine, ila hawa saba ni wameachwa kwanza hapa Dar es Salaam. Unazungumziaje Ibrahim Ajibu, Jonas Mkude, Ali Ali, Kennedy Wilson? Kwanza hao unawazungumziaje? Wewe uko pamoja na kocha ama upo pamoja na wachezaji walioachwa?
Mi kwa ujumla kikosi alichochagua kocha sio kibaya sana, ila kwa nani yangu mimi nimeona kosa kubwa alilofanya kumwacha mchezaji kama Mkude, kwa sababu Mkude ana confidence ya mechi nyingi za kimataifa, katoka kucheza klabu bingwa Afrika. Hasa wachezaji wengi aliowachukua aliondoka nao kama viungo wa katikati namba 6. Mimi niliona kwa upendeleo wangu, mimi niliona kama Mkude ndo angefaa kwa sababu ana uzoefu mkubwa.
Mkude ana uzoefu gani ambao wewe umeuona kocha wa timu ya taifa hajauona?
Mimi kwa mantiki yangu mimi naona kwamba alikuwa na uzoefu kwa sababu ya uzoefu wake wa kucheza mechi nyingi za kimataifa.
Una ujumbe gani kumwelekea kocha timu ya taifa kwamba umemwacha Mkude? Je, ukifanikiwa kuna hiki ama usipofanikiwa kuna hiki kwa Watanzania ama mashabiki?
Yani kwa mjumla kwa yeye mwenyewe alivyochagua kikosi anajua labda yeye mwenyewe kaangalia labda mapungufu ya Mkude, yeye mwenyewe ameyajua, ameangalia kayaona kiupande wake, lakini mimi siwezi nikamsemea kwamba kwa nini kawaacha ama kama hiyo.
Majina naitwa George Bernard. Kwa upande wangu kwa namna moja ambavyo naangalia na nimevyojifunza kwa muda mrefu ambao nimekuwa nikiangalia mpira na kufuatilia mpira, naona mwalimu kuna makosa nao ameyafanya. Sababu ukiangalia mchezaji kama Ajibu ni playmaker, ni mchezaji ambaye kwenye ligi anaongoza kuwa na assist na ameongoza, amefanya vizuri kwa upande hata wa Yanga. Sasa unakuja kuangalia aina ya mchezaji kama yule anakuwa anaachwa na unaona kabisa ana advantage kubwa kwenye timu endapo mwalimu akiamua kumuingiza kwenye mfumo na kumtumia inavyopaswa. Yeah, na mchezaji kama Mkude unaangalia kwa namna moja amekuwa na effect kubwa kwa Simba. Asipokuwepo kweli anasaidiwa na Kotei, lakini anapokuwepo Simba inaimarika zaidi. Kwa mfano ukiangalia hata mechi za ligi ya mabingwa ametusaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa unaangalia mwalimu ameacha wachezaji kama wale, ameingiza wachezaji wengine ni wageni kwenye timu na hatuna uhakika na uzoefu wao. Ndio pamoja kwamba wengine wanacheza nje, lakini hatujawahi wengine kuwaona. Tunataka tukaone kwenye mashindano, lakini vipi wale ambao tumewaona na wanacheza vizuri, wamedhihirisha kwamba wao ni bora na wamefanya vizuri kwa msimu kama huu hapa wa 2018 19. Ya kiupande wangu mimi naona nakuwa na wasiwasi kwamba inanipa wakati mgumu kuamini kwamba tutaweza kufanya vizuri. Sababu tunaona kama tunaenda kumtwika Samatta mzigo ambao hastahili kuubeba. Kwamba unaacha watu waliokuwa bora, unaingiza watoto wengine. Kwa mfano ukimwangalia yule nani John Mbappe ni mzuri kweli, anahitaji uzoefu, lakini sio kwa wakati kama huu ambao wewe unaenda kwenye mashindano makubwa kama yale. Angalia hata timu nyingine zilivyoita vikosi vyao, hakuna mchezaji wa aina ile kama John, lakini wameenda, unaenda naye kama exposure kumhamasisha tu awepo kwenye timu, lakini unapoenda kupanga timu yako sio mchezaji ambaye unaenda naye kumtegemea. Siwezi kusema kwamba atafukuzwa ama hatofukuzwa. Kinamna moja ama nyingine naweza ngamwambia Amunike kwamba amefanya kazi nzuri, tumequalify, tumeenda kwa mara ya pili duniani. Unaangalia tumeweka historia, tumefahamika. Ukizungumza kwamba Tanzania ni moja ya timu ambazo wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, watu sasa hivi wanaona kwamba kweli Tanzania imeonyesha. Tumemfunga Uganda the Crane, tumequalify na tumefunga timu ambayo ni bora, imeenda ni kwa mara awamu ya pili sasa hivi inaenda kwenye yale mashindano kwa miaka ya karibuni sasa hivi hapa. Kwa mimi ningeona tu mwalimu apewe muda, akirudi turidhike, kwa sababu ndo matokeo. Mimi kiuhalisia ninaamini tutacheza vizuri, ila ni ngumu kupata matokeo mazuri kwa sababu tunaenda kucheza na watu ambao ni bora sana. Ukiangalia timu kama Senegal ina mchezaji ambaye ameshinda klabu bingwa ya dunia na wawili wako wawili, sio mmoja. Kuna Keita, kuna Sadio Mane, kuna mchezaji kama Zana, kuna mchezaji kama Koulibaly, I mean wa Napoli, ni mchezaji ambaye ni beki bora kwa msimu wa huu 2018-19 kwa ligi ya Serie A. Sasa unasema vipi unaweza kumfunga timu kama ile? Kwamba sisi tunaenda kuwakilisha, lakini hatutegemei kupata matokeo mazuri, ila tutacheza mpira mzuri. Imradi nachowaomba tu wachezaji wajitahidi, waonyeshe kwa nafasi zao, waendelee kujitangaza na kupata soko duniani kimpira. Hata ni mchezaji mzuri, kwanza nampongeza, ni ndugu yetu, ametangaza Tanzania, anaendelea kuitangaza Tanzania na amefanya jitihada binafsi kufika pale alipo. Na mimi nafurahi kuona kwamba timu kama Brighton, Leicester City, Everton wanamuhitaji. Ni vilabu vikubwa kwa nchini Uingereza na ni vilabu ambavyo vinacheza ligi kuu ya Uingereza. Kwa upande wangu naona kwa sasa hivi anastahili kufunga goli 25 kwenye ligi kama ya Belgium. Unaangalia ni jitihada binafsi na kuisaidia timu kuchukua ubingwa. Kwa goli zake 25 zimeipa timu ubingwa. Kwa hiyo unaangalia kwamba pale aliondoka Wilfred Ndidi, ameenda Leicester, amefanya vizuri na yupo msimu wa pili Leicester. Kwa hiyo mimi naamini hata akitoka pale akienda Leicester, akaenda Everton, ningefurahi zaidi kumuona pale kwa sababu angeongeza uwezo wa ushindani na angeonyesha duniani kwamba ana uwezo na ana kipaji cha ziada.
Taifa Stars tumeona kocha Emmanuel Amunike ameita wachezaji 32, amewapunguza wale saba ambao wamebakia Tanzania, wale 32 ameruka nao Misri. Kwako unazungumziaje wachezaji ambao amewaacha? Nafikiri unawafahamu, Ibrahim Ajibu mmoja wapo, Jonas Gerard Mkude, Ali Ali, Kennedy Wilson. Tuzungumzie hao maana wameleta gumzo.
Mimi naona kama Amunike hii timu anataka kuifanya kama ya kwake. Yaani sielewi kwa sababu kama kuna vigezo gani ambavyo wametumia wao. Yaani nashindwa kuelewa vigezo ambavyo wametumia kwa sababu kumwacha mtu kama Mkude, kumwacha mtu kama Ajibu. Sijui la kwa sababu yeye ni mwalimu, sijui anaweza kuwa na vigezo vyake.
Mwalimu, kigezo alichokitaja kimojawapo ni nidhamu na pia performance ya mazoezi katika mechi mbili tatu. Kwa haraka haraka nimesikia Jonas Mkude amehudhuria mazoezi siku moja. Kwenu nyinyi mashabiki mnahisi nidhamu inamata kwenye uchezaji ama nyinyi mnataka mchezaji tu ambaye ashapata mafanikio acheze?
Hamna. Tukiacha hilo, hawa wachezaji mimi nahisi kutakuwa kuna tatizo. Na ile soka la Tanzania mimi nahisi.
Tatizo gani unataka tulifahamu ambalo wewe unalihisi, tuambie mradi watu wapate kufahamu.
Sasa Yani nahisi kama hii timu ya taifa kuna watu wanakuwa na wachezaji wao ambao wakiwashika mkono kama akili zao zinaweza zikawasikiliza wao na maslahi yao watu wengine. Nahisi hawa jamaa wawili, kwa sababu toka tukianza kufuatilia makocha ambao wamepita kama wana utofauti na hawa jamaa, imekuwa ni kila siku wanazungumziwa wao. Kwa hiyo mimi nahisi labda kutakuwa kuna kitu ambacho au hiyo kamati ya Taifa Stars ambao ni waandaaji, si watu wa kamati watakuwa kutakuwa kuna matatizo, labda kina Mkude, labda kuna Mlungula watakuwa watoi.
Bwana Macho, mimi nataka nikuulize swali lingine. Kwa hiki kikosi ambacho kocha timu ya taifa Emmanuel Amunike ameenda nacho Misri, wewe unakiunga support ama ukiungi support?
Hicho ni kikosi chake kwa kweli, yani kwa kikosi kama ambacho amekitengeneza Amunike. Kuna mchezaji ametoka si wapi huko, unampandisha ndege mchezaji, umemvalisha suti mpaka suti imekuwa kubwa. Kwa anapeleka watu ma professional. Sisi tunaenda kushiriki, sisi tunaenda kushiriki. Sio tunaenda kupambana, tunaenda kushiriki. Yule jamaa ampeleka timu iende kushiriki tu.
Kwa cha mwisho nimalize Macho kwamba wewe unampa uhusia gani kocha wa mkuu wa timu ya taifa Emmanuel Amunike?
Akifanikiwa atakuwa kafanikiwa yeye, na akifanya vibaya akafanya vibaya yeye.
Kwa mtazamo wangu mimi naona timu ni nzuri, ila jinsi ninavyoona mimi kwa timu yetu inaweza ikavuna pointi 3 mechi zote, anaweza akatoa sare. Akitoa sare mechi zote ni matumaini mazuri kwa nchi yetu, kama ya kwanza vile kuingia ni mara kama ya pili itakuwa vizuri vile vile. Maamuzi ya kocha sio vibaya, kwa sababu kuna vijana wengi wapo pale watafanya kazi.
Unajua kwa sisi hapa Bongo tulivyo, au sio? Yaani kwa wachezaji walioteuliwa wanaweza kula wakaenda kafanya vizuri, watu huku wakamwona kocha yupo fresh. Umeona eh? Wachezaji walioachwa yaitokee bahati kama kule wakifanya vizuri itakuwa fresh, lakini kama kule watafanya vibaya kwa wachezaji walioacha, watu ndo wataanza kuangalia, bwana kocha alimwacha sijui nani, alimwacha nani, alimwacha nani, huyu kocha hatufai. Kwa hiyo si Tanzania ni soka letu sisi bado halijawa lile la kimataifa kusema labda tunachokifanya kina uhakika sana. Yaani naona kama bado tunabahatisha. Ushanielewa? Yaani bado tunafanyaje? Bado tunabahatisha. Kwa sababu wewe angalia kama tulipaka qualify vikosi vilivyokuwa vinabadilishwa mara, yani wewe unategemea wachezaji hawa, unakuta mara leo mchezaji sijui katoka huku, mara leo katoka huku, mara leo katoka huku, anachanganywa changanywa. Hata nani kupita kwenyewe unakaa tumepita kizali. Sifa za kocha zitakuja au sifa za kocha itakuja baada ya kule mechi kuchezwa. Matokeo tutapata kule, ndio hata mmoja kuja kuniambia kocha hapo ndo ataonekana mzuri, kocha hapo ndo ataonekana mbaya. Wewe unajua Tanzania tulivyo. Yaani kutokana na nini? Hiyo inatokana yote kutokana na maprofessional. Yaani ina maana maprofessional yani kwenye nchi yetu, yani ni bado wale maprofessional ni bado, yani unamjua kabisa huyu mtu tukimweka hapa ina maana tumemaliza. Ushanielewa? Kwa sababu wewe angalia kama hapa Tanzania washambuliaji yani wafungaji hapo unaweza kukuta wapo tu sehemu nyingine kama unaweza kukuta Ndanda wakina yeye au wakina nani, umeona? Lakini unaweza ukashangaa yani mtu labda anamweka John Buku, ushanielewa? Mwanzo mwisho, na kule huwezi kujua watu wanashindana. Unajua sasa hivi damu changa ujue ndo zinakuwa zipo vizuri sana. Sasa hapo sisi tunamwangalia ni Samatta, labda tumwangalie Mbwana Samatta kama ataweza kuonyesha machachari yake, lakini kwa sababu yule jamaa bwana ninapomwangalia kwenye timu ya taifa nipo kama Messi. Yaani mafanikio anayopata kwenye vilabu na mafanikio anayopata kwenye timu ya taifa ni vitu viwili tofauti, huwezi kufananisha. Ushanielewa eh? Kwa sijajua sasa kwa hapo kwa washindano kama uende kushindana nani Sadio Mane kule wakina Mohamed Salah, mbona ushindane nao wale wataki wa kwenye timu zao za taifa, unaona kabisa wanavyo perform. Na hata kama hayupo pengo lake unaliona, lakini hapa ujue Mbwana Samatta anaweza asiwepo na uoni pengo ambalo lipo, unaona tu mpira unachezwa kawaida. Kuna mechi hapa tulishinda Mbwana hayupo kama unakumbuka. Alikuwa na kadi. Umeona, kwa hivyo ni vitu ambavyo nakuta vipo tu kwa sisi timu yetu hizi za Tanzania. Huwezi kusema wachezaji wa nje kwamba wakiwepo kwenye timu, tena ukiwajaza sometimes unaweza mkafungwa. Yaani ukasema wachukue kwa sababu wanacheza nje, uje waeke, unaweza ukafungwa.
Yaani mara 10 hata bora uwapange tu walokopo hapa na wale ukamisi kidogo kidogo unaweza kupata kitu. Au
Mimi ni shabiki damu wa Taifa Stars. Yani kwanza roho yangu imeniuma, hususan kumwacha mtu kama Ajibu na Mkude. Sielewi sababu ni nini. Kwa sababu ni wachezaji international. Mfano kama ukimchukulia Ajibu, mpira anaopiga ni mpira mkubwa sana. Hata huyu Mkude ni kiungo mmoja mkali sana. Kwa hiyo na wasiwasi na kile kikosi kilichoenda huko Misri kushiriki AFCON. Yaani sisi na wakanacho kabisa kwa lile kundi letu. Naona ni kundi la hatari sana. Hususani kuacha kwa mtu kama Mkude, ingawa Ajibu sina wakanae sana, lakini sielewi ni kwa nini amemwacha. Sina woga kabisa na kundi letu, ile kundi letu kwamba Taifa Stars afika popote. Sielewi kwa nini Amunike ameamua kuacha wachezaji kama wachezaji wa watu wawili hao. Kwa hiyo sina uhakika, tukianza na golikipa kwa vizuri na wale wengine, lakini kwa hao wawili walioacha sina uhakika na Taifa Stars kwamba utafika popote pale. Nashukuru sana. Yaani hapo cha msingi ni mfano kama kina Mohamed Salah, kuna wao wanaocheza mechi za nje huko Tanzania, mfano kama kina Samatta, wakina Ulimwengu. Naona kuna kitu wanakifanya, ila sasa kwa sisi Taifa Stars tumeshindwa kuijenga vizuri. Mfano kama kina Samatta, anatoka mtu labda anacheza Ubelgiji, alafu na kuna Msuva unawaleta kwenye kikosi kimoja, na kwa ni tatizo kidogo, ingawa hawaoneshi performance kubwa. Mfano kumchukua mfano kama Samatta, ni mfungaji bora huko Ubelgiji, lakini akija Tanzania hapa hakuna chochote muona anachofanya. Tueleweni kwa nini kina Msuva hawapigi mpira ambao wanaonesha Ulaya, lakini wanaonesha Ulaya ni vinara, lakini ukifika kwetu hapa hawasaidii kitu chochote Taifa Stars. Watu wa Bongo kwanza, yani tumeamini sana wachezaji wa nje. Yani mfano kama tukichukua timu kama Mtibwa kuna Mtibwa, kuna Kagera, ni vilabu vya Tanzania vya mfano. Mfano kama hiyo Mtibwa haina mchezaji wote wa nje. Simba, mfano kama Simba na Yanga, Simba na Yanga vinapenda sana wachezaji wa nje, mfano kama Rwanda, wapi ndio tunawaamini sana, ndio wanaofanya vizuri. Ukichukua hata wafungaji bora, mfano kama kina Ahmed Kagere ni wachezaji wa nje. Kwa hiyo wanaofanya vizuri ni wa nje. Tumeweka sana imani sana. Tumeacha hao wachezaji wetu wadogo wadogo mtaani, mfano kama wachezaji Ndondo Cup hawa. Kuna Ndondo Cup kibao sana. Mfano tungewachukua wale tuwafuge na tu tuwaweke katika academy moja, tungewezesha Taifa Stars ya kueleweka sana hapo baadaye. Ila kwa saizi hivi wachezaji wengi wakitoka Taifa Stars inabaki peke yake, wanakuwa wa perform vizuri kwa kiwango tunachokijua.